Asmani. Shida nayo mara moja. Unaweza ukaketi kama hutojali.
Sasa haya mazungumzo hadi nikae, wewe ongea tu, hata nimesimama hamna shida.
Ah, bro. Nilikuwa naomba nisaidie kiasi cha pesa kama unacho.
Kama kiasi gani?
Kama 30,000 hivi.
Ah, dogo. Yaani kwa sasa hivi mimi sina pesa yoyote hapo nilipo.
Hivi kweli bro unakosa 30,000 kweli?
Dogo, mimi sina pesa bwana. Kwanza jii iko wapi?
Mimi sijui bana.
Toka mara moja. Vipi? Mbona mnyonge sana?
Kaka, nina shida, naomba unisaidie.
Shida gani?
Rafiki yangu ni mgonjwa sana, tumempeleka kwa daktari lakini pesa hatuna.
Kiasi gani kinahitajika?
Nina shida na 15,000.
Du? Pole sana. Ila na kiasi hapa.
Ah, blaza huyo.
Hamna dadangu, nitakwambia.
Sawa, nakusikiliza.
Yaani kaka ananinyima mimi pesa, anampatia mtu mwingine ambaye hata hamjui. Anathaminisha watu wengine kuliko mimi ndugu yake. Sasa nitamnyoosha.
Mamangu hanipendi, ananinyanyasa. Hata sijui kosa langu ni nini.
Anakunyanyasaje? Kwani yeye sio mama yako?
Ni mamangu, lakini sijui yote ananifanyia haya.
Sasa ndio uje ukae hapa barabarani unalia, kila mtu anapita na kuona unalia kama mtu ana matatizo sana.
Sina namna ya kufanya.
Sawa, wewe nenda tu nyumbani kuongea na mama yako, muombe msamaha, atakuelewa, ila ni mzazi.
Mimi pale nyumbani siwezi kurudi tena.
Sawa, sasa utaenda kuishi wapi kama hutaki kurudi kwenu?
Mimi popote nitaishi.
Sawa, twende ukaishi nyumbani, tena nikaongea na mama yako.
Mimi nitashukuru sana.
Sawa, tuondoke nyumbani.
Ndio hivyo bwana rafiki yangu.
Sawa rafiki yangu, nafurahi kukuona una furaha.
Basi sawa, nadhani nilipokusindikiza panatosha.
Sawa rafiki yangu, baadaye mimi naenda.
Haya rafiki yangu.
Babu mbona unarusha babu buku?
Sasa nini? Sasa unataka shilingi ngapi?
Oh, tumepiga michongo mingi.
Unataka shilingi ngapi kwani wewe?
Ah, babu acha kurusha bwana.
Sasa fanya hivi, shika shika hapa afu leta hii.
Hebu nikinda. Sema nini?
Ah, mbona hiyo hela inakutosha mwanangu vipi?
Sema nini baridi?
Wewe mtoto mdogo una hata majukumu alafu unaanza kulilia hela nyingi wewe vipi eh?
Baridi tutasomana.
Wasemaje omboi?
Kuna mchongo hapa nataka niwasikilizie hapa.
Mchongo gani?
Nataka niwape mchongo wanangu. Kuna mambo mmoja anaitwa MD. Unaona amenipa mchongo fulani hivi.
Upi?
Kuna mademu wawili wanatakiwa mkawabaki.
Sehemu gani ya kwanza?
Picha zenyewe ni hizi hapa. Unaona? Kuna Sabrina na Doris.
Hawa vilaza unawapata mwanangu?
Kama nishacheki maeneo.
Shawacheki.
Sema nini baridi?
Tutamaliza.
Nchi wa
Kwa vipi malipo mwanangu hapo yanakaaje sasa?
MD bwana hana shida. Unaona?
Kwa mwanangu hiyo uhakika mwanangu, zote tunaandika namba afu dakika za 90 mnakuja kuzingua atakutoboa mibisu.
Uhakika mwanangu. Hamna uhakika kabisa.
Wafanyeni kweli sasa mwanangu. Sasa sitwajichenga mwanangu mbele.
Yeah.
Gudi.
Good. Unasikia? Hizo picha lazima nitengeneze kwa sababu nimeweza kuwasahau.
Haina noma, hiyo sheria.
Tunaonana mwanangu.
Mitikasi zingatiwe
Kama kawa.
Sijui mwanangu Abdalla yuko wapi. Sijui nilivyomwambia vile, sijui alikuazika nini. Sijui aliko huko ana usalama ama hana usalama. Huyu mwanangu mpaka ananitia wasiwasi jamani.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Niambie.
Ah, unajua siku ya leo nimefurahi sana kwa na wewe kutembea pamoja.
Mhm. Kweli.
Tamani kila siku mimi natembea tu na wewe.
Nafurahi pia. Maana ni kwanza nilikuwa nimekumisi siku nyingi sana. Kwa nimeenjoy sana kutembea na wewe.
Ah, sijali wala kipenzi changu. Si unajua mimi nakupenda wewe.
Kweli.
Oh, mimi niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako.
Asante.
Ah, tuendelee na safari yetu.
Asante. Abe mama.
Njoo mwanangu mara moja.
Nikutie makofi.
Sabrina mwanangu, una mpango gani kuhusu Asumani?
Mama, sitaki kuolewa naye.
Lakini mama yake bado ananiomba sana sana tu.
Mama, nimeshasema sitaki kuolewa naye. Kwani unanilazimisha?
Mwanangu, nakuelewa, najua unampenda sana Bafizi.
Mbona hivyo lakini?
Ha, si dada yake Blanco.